Mke wangu.
Unasema?
Naomba dawa nimeze mke wangu.
Alipiga simu asubuhi, lakini hatujaelewana, ila alituma meseji akasema atakuja kukuangalia.
Mke wangu, daktari alisema nisipomeza hizi dawa masaa akufa mke wangu.
Usijali mume wangu, utapona. Mungu atakusaidia tu. Kuugua na kwenyewe ni ibada.
Mura vitu nafwa mwana tata karanda kasiko.
Unaumwa, najua ndio tumbo linakuuma, ila usijali tu, utapona. Kwani linaumaje?
Unaniua mke wangu, naomba dawa nimeze mke wangu.
Unasema?
Naomba unisikilize mara moja tu, usikie kwamba kilio changu, naomba dawa nimeze.
Ndiyo, najua, nafahamu hilo. Hatuna hela kabisa, hiyo 300 unaizungumzia ndio ilobakia, na mimi sitaki kuitumia.
Bwana, kikombe hiki kiniepuke.
Hapana jaja, ndugu zako wamekutenga kabisa. Yaani baada ya wewe kunioa tu bibi hapa, ndugu ametutenga, hawataki hata kuja kututembelea. Angalia kama hivi unaumwa namna hiyo, lakini hakuna ndugu anayekuja.
Mke wangu, unaongea sana mke wangu.
Umeniita?
Mke wangu, mimi huwa siendi kanisani.
Unasema?
Nilitembea na nguruwe ya roho za binadamu.
Hapatikani kwenye simu. Mimi nimempigia, mbona Kidega nimempigia toka asubuhi apokei simu. Umeamini kama marafiki ukipata matatizo wanakutenga.
Nakufa mke wangu.
Kwani umesemaje?
Nilitembea na mama mkwe.
Mimi naumia, nakuuguza peke yangu mimi.
Mke wangu. Ipe parapanda.
Unasema?
Ukinizika nizike na blenda nikasage juisi Jerusalemu.
Unasema?
Unaniua mke wangu.
Unasema?
Wewe ni Israeli mtoa roho.
Ndiyo, kama unavyoona. Kwani umeona nini?
Majirani tokeni jamani.
Ah, unataka nikupeleke chooni? Angalia jukumu kama hilo, badala Kidega aje akupeleke chooni, mimi ndo niende chooni nikuhudumie.
Mke wangu, unaniua.
Ndiyo, mimi ninakusikia, ila sema tu ninavunga.
Unavunga?
Unasema?
Unavunga.
Unasema?
Unavunga, mi nakufa. Unavunga, Mi nakufa.
Unasema? Eh.
Unavunga. Oh.
Mume wangu, mume wangu, Victor, mume wangu, mume wangu.
Acha ujinga, mi nakufa.